Kuna hii dawa moja ambayo inafanya watu wengi wasipungue uzito au ambao wamekuwa na shida ya uzito kidogo wanajikuta wanaongezeka uzito sana na imekuwa ni ngumu kupungua uzito kwa sababu ya hii dawa. Kwa sababu mtu unapokuwa na uzito mkubwa, unapokuwa na kitambi, mara nyingi unapata ugonjwa kama arthritis, ile magonjwa ya maumivu kwenye viungo kama magoti, lakini pia unapata shida ya neva zinakuwa zinapata maumivu, kwa unapata hali kama ya kuwaka, miguu inawaka moto, inakufa ganzi. Sasa katika hali kama hiyo kuna dawa moja ambayo ni maarufu sana huwa wanapewa clinic, kwenye kliniki za mifupa, inaitwa pregabalin. Inaweza kuwa sio clinic, labda umechukua pharmacy, inaitwa pregabalin. Hii pregabalin ni dawa ambayo inasaidia kupunguza maumivu yale yanayotokana na neva za fahamu kuumia, yale maumivu kama ya kuwaka moto. Lakini changamoto kubwa ni kwamba pregabalin inapunguza metabolism za mwili. Kwa hiyo inapunguza ule uwezo wako wa mwili kufanya ile michakato yake haraka haraka, ikiwemo mchakato wa kuchoma mafuta. Kwa hiyo mafuta yanakuwa hayachomwi katika kiwango ambacho kile kinatakiwa. Kwa hiyo inapungua sana. Kwa hiyo matokeo yake mara nyingi unaongezeka uzito. Kwa hiyo ugonjwa umekuja kwa sababu uliongezeka uzito au ulikuwa na mafuta mengi kwenye mwili, kwa hiyo akapelekea ukapata arthritis, ukapata na hiyo neuropathic pain kwenye miguu. Sasa umetumia dawa kwa ajili ya kupunguza maumivu, lakini imeongeza uzito. Kwa hiyo unajikuta unarudi pale pale kuongeza ugonjwa na kuongeza ugonjwa na kuongeza ugonjwa. Itafika mahali hata hiyo pregabalin pia itakuwa haifanyi kazi. Kwa hiyo ushauri mzuri ni kwamba anza kupunguza uzito kwa kutumia njia ambazo ni za asili. Ukishapunguza uzito hautahitaji pregabalin. Kwa hiyo utakuwa umesolve mambo yote mawili kwa mara moja. Lakini kama unatumia pregabalin, weka kichwani kabisa kwamba inawezekana ikawa ni mojawapo ya kitu ambacho kinakufanya usipungue haraka au kinakufanya uongezeke uzito haraka. Kwa hiyo unaweza ukafanya hizi njia ambazo nimekwambia. Kama haufahamu njia za kupunguza uzito, ni rahisi sana. Yaani ni rahisi mno kupunguza uzito. Yaani ni rahisi sana. Kama haufahamu, unaweza ukatazama hii video hapa. Nimeeleza njia 4 ambazo unaweza ukazitumia ukapunguza uzito milele. Njia 4 tu, wala huhitaji kufanya madiet yako very strict, kushinda njaa, eti uache kula wanga. Hapana, unahitaji kufanya mambo haya tu manne ambayo nimeeleza kwenye hii video, au unaweza ukabonyeza link kwenye description ukajifunza hatua kwa hatua. Hadi wakati mwingine, take care.